Maisha mbaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Unaona saa hizi hii ni chama ya UDA Eldoret na wamechoma kwa sababu uongozi mbaya, hawajapanga nini vijana, unaona. So hii ni ikuwe funzo kwa hao jamaa ambao wanakuja kufanya mkutano hapa bila kujumuisha nini vijana. Mnakuja Eldoret mnapanga mkutano bila kupanga na vijana. Angalia, wamechoma ma t-shirt za hizi za UDA. Hii ni ya chama wamechoma. So hii inamaanisha kwamba next time mkipanga uongozi, mkifanya uongozi
Wachana na huyo. Report nini?
Mupange vijana. Msipopanga vijana next time mtachomwa sasa kama hii matishati. So next time chama mpate funzo na mpange vijana ndio mkuje ground.
Wakuja na pesa kwa wingi.
Msikuje kwa ground kupanga Mnakuja kupanga watu hapa na mmekula pesa, mnataka vijana wawapigie makofi.
Bila pesa.
Hii ni chama. Jana ODM imekuwa hapa.
Mwambie ODM Na pesa ilikuwa.
Ikafanya kazi. Vijana walipewa 1,000 na wakapanga matishati na kofia.
Ilikuwa 1200.
Nyinyi mnakuja hata hakuna maji ya kukunywa. Mimi kama waziri kijana wa rais nimesema uongozi lazima hii sherehe ifanywe tena upya.
Barabara ndio haya,
Bei chini.
Ni mbaya sana.
Nasema Mr. Ruto kuja tengeneza barabara. Hatutaki kwenda Nyahururu tena. Ninatarajia wakati wowote mtoto na sijui nitajifungulia wapi tafadhali. Nataka nyinyi muinue matawi. Mumesikia? Otherwise Bwana Ruto kuja nyumbani Kamure kwanza tangulia na nyumbani. Hakuna kitu hapa.
Wewe Faruk wewe.
Wewe.
Faruk.
Wewe.
FAROUK KIBET.
Huyu sijui ati ndio PA wa president.
Ati PA wa president.
Mtu msienzi sana.
Mtu mjinga kabisa.
Sisi hatuogopi ati sijui Faruk alikuwa anaogopa. Unaogopa kama nani?
Unaogopewa na nani?
Nani bwana?
Mtu hujasoma bwana, unatuambia nini?
Ujinga. Unakuja
Umekuja Trans Nzoia karibu mara 50. Hakuna hata speech yenye umewahi hata kwa kizungu peke yake.
Unasikiaga tu ati shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Shetani mgani?
Wewe ndio shetani.
Wewe ndio shetani wewe.
Mpumbavu.
Wewe na stop lecturing Natembeya.
Alafu mtu.
Kama uko hapa mtu wa Faruku umeze mahindi. Kama uko hapa mtu wa Musalia umeze mate. Nataka kuweka hapa sijui ni nini, ngoja kidogo. Nataka kusema hapa maneno kuanzia chini mpaka juu. Chairman, unisamee kidogo. Kwa maana nimesikia Musalia amekuja hapa, ameongea maneno kwa Seth Panyako na mimi nataka nimpatie majibu. Si namna hiyo. Tuna mtu mwingine anaitwa Faruku, mtu aendi shule, hajasoma, amekuja hapa, nataka niambie nani ampee kiti ya kuja hapa Malava kwanza kuongea na sisi. Mmejua Faruku ni wapi? Kwao si ni nani? Kama uko hapa mtu wa Faruku umeze mahindi. Kama uko hapa mtu wa Musalia umeze mate. Nataka kuweka hapa sijui ni nini, ngoja kidogo. Haya. Habari yenu ndugu zangu.
Senti! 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 Senti Panyako! Senti Panyako! Senti Panyako! Obukara Senti Panyako! Wakwa wakwa! Senti Panyako! Balakukara. Senti Panyako! Nabo watu kuzinjumia bantu abachinga. Barayipisa munaleza abakhole.
Kama mjawahi kusikia dikteta, dikteta ni FAROUK KIBET. Na unajua yeye ana ofisi, lakini ako na corridor ingine ambaye inaitwa the corridor of power.
Huyu mama anatosha atoshi, ako sawa si sawa? Lakini wacha niwaambie vijana Ainabkoi habari mzuri, eh? Huyu mama hajaolewa na yeye ako na mshahara, ila anataka tu ni mwanaume mweusi kutoka hapa. Nani ako tayari kumchukua huyu mrembo? Muko tayari? Hebu weka mkono namna hii application. Umeona mambo ni sawa hapa, eh?
Jamani, mimi nawapenda mwa.
Haya.
Sana.
Huyo mama ako sawa si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa, eh? Utaamuka kesho ingine, sio? Atosha atoshi.
Take a listen to FAROUK KIBET, the president's personal assistant.
Sasa tunaambia Ichung'wa, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi.
His first instincts of managing Uhuru Kenyatta is denying him money. Money that Uhuru Kenyatta does not need. But you are threatening to deny him money. If these are the people who advise the president, that is the reason he is failing. People who talk and talk, talk without knowing what they are saying, without even judging the consequences. Because you deny Uhuru Kenyatta money, you'll have to deal with political consequences that you are not ready for. Munanifurahisha jameni.
Huyu andanje, hebu advance, hebu weka hiyo muziki nione. Haya, Manyasi advance nione. Yes. Weka music wewe. Asante Manyasi, Kangwana advance nione.
Huyu msaidizi wa rais unamjua? Si unamjua? Unamjua. Kuna mtu amjui? Hakuna mtu amjui. Yeye ndiye aliharibu. Anakuja anachukua vijana hapa, anaweka kwa ndege na wasanya, oh, harambee, endeni hapa, sijui fanya wewe ndio utakuwa president, wewe ndio utakuwa running mate, oh, wacha nikuweke kwa ndege ya rais, oh, hii ndege itakuwa yako. Sema wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa deputy president, oh, sijui wewe nini nini nini. Uliona walikuwa wanazunguka na ndege na pesa na magunia wakijipanga mambo ya 2032.
He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers.
Mheshimiwa Sifuna, asante sana kwa kile unafanya. Lakini naomba watu wa Machakos munisikize hivi. Naomba watu wa Machakos. Kuna viongozi wenyu wachache. Ya? Bado wanazunguka na Ruto. Si kuna viongozi bado wanazunguka na Ruto? Wacha niwaeleze hivi. Kama mimi Keter nimetoka kule na Ruto namjua zaidi, ni kama ndugu yangu, lakini nimesema ni mwongo na hafai kuongoza taifa letu la Kenya. Wewe ni nani hapa Machakos usitanganye ni kama unamjua kunishinda? Kuna mtu yote hapa Machakos anajua Ruto kunishinda kweli? Na nimesema ni mwongo na hafai kuongoza. Wacha nipeleke ujumbe ifike kule Rift Valley, sababu watu wa Rift Valley pia na wao wasema RutoMustGo. Watu wa Machakos mnasema nini? Rudia kwa sauti mpaka isikike kule Mombasa.
Ruto must go.
Rudia kwa sauti mpaka isikike kule Western.
Ruto must go.
Mpaka kule Kisumu.
Ruto must go.
Mpaka kule Turkana.
Ruto must go.
Asante sana.
Nyinyi vijana, nasikia siku hizi hata na nyinyi mnaoa mama wazee. You must also stop nonsense ya kutafuta wamama. Tafuteni uzima wa elimu.
Unajua watu wanasikiaga Farouk, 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 Farouk. Wanafikiria ni mtu utaenda upate ako na ofisi floor moja pale kwa rais wetu.
Huyu Farouk ni mtu tofauti. Hata hao watu wa kuandika magazeti hawajui waandike anaitwa nani. Ni mtu ako na responsibility, he works hard, lakini you cannot go somewhere na useme hii ndio ofisi ya Farouk. Ofisi ya Farouk ni penye Farouk ako.
Murkomen alikosea kusema ati ofisi ya Farouk ni kwenye Farouk ako. Mimi naona ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya. Kwa sababu huwezi fikia rais Farouk akisema no. Hata huyu deputy rais na rafiki yangu kufikia yeye Farouk lazima aseme yes.
Lakini huyu Farouk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa
Utaslap aje? Utaslap aje Vice President? Imagine inasemekana, ladies and gentlemen, eh? FAROUK KIBET, ladies and gentlemen, alichapa Kindiki kofi, kofi moto mpaka akarotate namna hii akagonga chini. Wakati aligonga chini, inasemekana kutoka hiyo siku aligonganga chini, aliamka akajifanyafanya hivi mbele ya bibi yake, mbele ya watu wakubwa, na inasemekana kutoka hiyo siku alipotoka State House hajawahi onekana tena, hata wakati President Ruto amekuwa na New Year huko hivyo Kisii, ladies and gentlemen, huyu Kindiki hakukuwa na Kindiki inasemekana hajaonekana kwa media ama mahali popote kwa function za President Ruto, mahali popote hajaonekana, na si jambo la kawaida president kuvukisha mwaka bila mdogo wake. Hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha ya kwamba huyu President Ruto ni mnyama, na inasemekana ya kwamba kuna fununu zinasema ya kwamba huyu Kindiki hata amesha resign, hataki hiyo kazi, kwa sababu let me tell you, hiyo kiti, wacha nikuambie, ni kiti imejaa damu, imejaa damu. Hao watu wanataka uue na useme hujaua. Hao watu wanataka uabduct na useme huja abduct. Ni nani atakubali kitu kama hiyo? Na Kindiki, my friend, labda mahali ametoka ni mtu ameokoka, bibi yake labda ni mcha Mungu. Wewe utaua watu aje watu na ili hali wewe mwenyewe kwa hata hujui hata kuchinja kuku. Nauliza Kenya, tunaelekea wapi sisi kama Wakenya?
Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa
God have mercy upon us.
Kama uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani ovyo ovyo, huo uhuru unaishia mahali pua yangu inaanzia. Once you reach my nose, your freedom to punch aimlessly in the air stops there. Sijui kama tunaelewana.